Awali nimshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bila ya kusahau masahaba zake Mtume waliojitahidi kwa mali, kwa nafsi, lakini pia nimwombe Mwenyezi Mungu apeleke rehema zake kwa wote watakaofuata mwenendo kama wao mpaka siku ya Kiyama. Mazungumzo yetu yamekuja katika anwani mazingatio muhimu katika mwanzo, katika mwisho na mwanzo wa mwaka wa Kiislamu. Mazungumzo yangu nitayajenga katika hatua tatu. Hatua ya kwanza itakuwa ni kujenga hoja. Hatua ya pili itakuwa ni kuzungumzia dhana ya mwisho wa mwaka wa Kiislamu, na hatua ya tatu itakuwa ni kuzungumzia mwanzo wa mwaka wa Kiislamu. Na maeneo yote hayo matatu yatajikita zaidi katika mazingatio. Nijenge hoja kwa kutafakari maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanayochagiza mazingatio kwenye jambo. Tusafiri kwa pamoja, na wewe ukipata nafasi utaangalia sura ya 12 aya ya 111 surati Yusuf. Aya hii ni aya ya mwisho katika surati Yusuf. Surati Yusuf ni katika sura chache katika Qur'ani zinazoeleza kisa cha namna moja kwa eneo refu. Meelezwa kisa cha Yusufu na ndugu zake na wazazi wake kwa kirefu. Mwisho Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema maneno yafuatayo akifunga masimulizi ya hadithi ya Yusufu na ndugu zake. Laqad kana fi qasasihim ibra, hakika katika kisa cha Yusufu na ndugu zake yapo mazingatio. Laqad kana fi qasasihim ibra, hakika katika visa vyao, katika matukio yao, ibra, yapo mazingatio, liulil albab, kwa watu wanaoyatazama mambo kwa jicho la akili. Ma kana hadithan yuftara, haikuwa ni mazungumzo ya kubuni, wala hazikuwa ni hadithi za kubuni, ni matukio halisi yametokea katika maisha ya Yusuf na ndugu zake. Walakin tasdiqa alladhi baina yadayhi, masimulizi hayo ni uthibitisho wa kilichopo mbele ya maisha ya wanadamu. Wa tafsila kulli shay, matukio hayo na visa hivyo ni uchambuzi kulli shay, ya kila kitu ambacho kinaweza kutokea katika maisha ya watu. Wa hudan, ni mwongozo, wa rahmatan, na ni rehma, liqaumi yu'minun, kwa watu walio na imani. Allah subhanahu wa ta'ala katika kueleza jambo hili mwisho kabwagiza kwa kusema visa vile na matukio yale ni mwongozo, ni rehma kwa watu wenye imani. Watu wenye imani wakati wa Yusufu na ndugu zake, Watu wa imani wakati wowote watu watakapokisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huwezi kuwa na mazingatio ya jambo usilolijua. Ili ufanye mazingatio utakuwa na sharti la kulijua jambo tena kwa undani. Nimetanguliza maneno haya kujenga hoja ya kuzungumzia mazingatio mwisho na mwanzo wa mwaka wa Kiislamu kama sehemu ya mafundisho ya Qur'ani, kufanya mazingatio katika jambo kama Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyotuelekeza hapa, laqad kana fi qasasihim ibra, hakika katika visa vyao Yusufu na ndugu zake yapo mazingatio, liulil albab, kwa watu wanaoyatazama mambo kwa akili. Yusufu hatimaye alikuwa mtume. Yusufu alikuwa mtoto wa mtume, lakini katika familia yao, miongoni mwa matukio yaliyojitokeza, zilijitokeza tofauti ya wanafamilia kati ya Yusufu na ndugu zake. Wote watoto wa mtume, wamezaliwa matumbo tofauti tu, lakini wote baba yao ni mmoja, tena ni mtume. Hatuna wasiwasi wa tatizo la malezi, hatuna wasiwasi wa darsa na mawaidha, maana yake wako nyumbani kwa mtume. Ukipata nafasi, pitia kisa cha surati Yusufu, unaweza kuona hoja hii ninayoijenga. Kwa maana inawezekana ndani ya familia moja kwa watu wasio wabaya wakapigana vita, kama ilivyotokea Yusufu na ndugu zake kupigana vita. Na hoja zilizoelezwa katika Qur'ani, unaweza usitie lawama kwa yaliyotokea. Ndugu zake Yusufu wanasema, hakika Yusufu na ndugu yake, hakutaja majina, ukiangalia kwenye tarehe ndio utamuona ndugu yake Binyamin, wanapendwa sana na baba kuliko sisi. Tunamuona baba katika hili kama hayuko sawa vile. Filan, kama watoto wako wewe wanahisi kuna baadhi yao unawapenda zaidi kuliko wengine, wale wasiopendwa kufikiri baba yetu anawapenda wenzetu sio kosa, ni sehemu ya maisha inatokea namna. Lakini mjadala ulipokuwa mrefu, wakasema sasa kama hoja ni hiyo, kweli Yusufu na Binyamini wanapendwa sana, lakini naamini Yusufu ni zaidi anayesababisha hali hii. Kwa nini tusimuue Yusufu? Mimi akasema, da bwana wewe umekwenda mbali kweli, iko tatizo, lakini yule ndugu yetu. Lakini pia zingatia kosa si lake yeye, mapenzi haya yako kwa baba kwake. Kwa hivyo yeye kumuua tu hapana, itakuwa sio sawa sawa. Tutafute njia nyingine ya kufanya. Sikusudii kuelezea kisa cha Yusuf, lakini nakupa fursa kakitazame kisa cha Yusuf katika visa vilivyoelezwa kwa urefu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwisho Mwenyezi Mungu akabwagiza neno hili, laqad kana fi qasasihim ibra, ndani ya kisa chao Yusufu na ndugu zake yapo mazingatio makubwa. Ilipo unaweza usiamini, ma kana hadithan yuftara, sio hadithi ya kubuni ile, hapana, ni matukio halisi yametokea. Lakini kwa nini nimeyaleta katika Qur'ani leo hii? Walakin tasdiqa alladhi baina yadayhi, hichi ni kielelezo kitakachotoa uthibitisho wa mengi yanayokuja baadaye, wa tafsila kulli shay. Lakini kisa hichi kitasaidia kufanya uchambuzi kila shay, kwa kila kitu kinachoweza kutokea kwa familia yoyote.
Lakini kwa waumini wa huda, huu ni mwongozo, wa rahmatan, na ni rehma, liqaumi yu'minun, kwa watu wenye kuamini. Allah subhanahu wa ta'ala anatutaka tusome kisa cha Yusufu na ndugu zake kwa mazingatio, tusisome kufurahia hadithi ilivyo, tuzingatie yale yaliyotokea kule ndani na mpaka Yusuf kufikia daraja iliyofikiwa, mpaka Yusuf kukubali kuwasamehe ndugu zake kwa makosa yote waliyomfanyia. Nani anaweza kufanyiwa makosa na ndugu zake kwa kiwango kikubwa, hatimaye akawa yeye ndiyo msaada mkubwa kwao na kusamehe kila kilichopita. Laqad kana fi qasasihim ibra, katika kisa cha Yusufu na ndugu zake yapo mazingatio. Eneo la pili la kujenga hoja yangu, ukipata nafasi kaangalie sura ya 59 aya ya pili. Eneo hili Allah subhanahu wa ta'ala anawaongelea watu waliokuwa tishio kubwa sana kwa maisha ya imani ya Waislamu wa hatua ya mwisho. Waislamu wa hatua wa mwisho ni kina nani? Waislamu wa hatua ya mwisho ni Waislamu wa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na waita Waislamu wa hatua ya mwisho kwa sababu wana mambo mengi yanayotofautiana na Waislamu wa kipindi kilichopita. Kama tunavyofundishwa, ulimwengu umeishi katika maisha ya Uislamu, lakini kumekuwepo tofauti za kisheria, kumekuwepo tofauti za kimazingira, kumekuwepo tofauti hata za amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nafikiri mnafahamu baba yetu Adam na mama yetu Hawa, Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwaruzuku. Kila mama yetu Hawa alipojifungua alizaa watoto wawili, mwanamke na mwanaume. Sheria ingelikuwa imepitishwa wakati huo kwamba watoto wa baba mmoja mama mmoja hawawezi kuoana, ndoa ingekuwepo. Kwa hivyo watoto wa tumbo moja, mwanamume alioa kwa tumbo la pili kwa kubadilishana. Pengine ndiyo kisa cha vita ya Habil na Kabil, kwa kujenga hoja, bwana wewe si umezaliwa na mwanamke wako, uchukui huyo huyo? Utaratibu hauko hivyo. Utaratibu mingi nioe huko kwako na wewe utakojaoa huko kwangu. Ndio sheria iliyokuwepo wakati ule. Sheria hii ukiileta leo utaleta zogo Dar es Salaam. Inawezekana kweli watoto mmoja wakaoana kisa wamezaliwa mapacha? Haiwezekani. Kwa hivyo kwa mtindo huo huo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuwa akibadilisha nyakati na mazingira. Sasa katika taifa lililokuwa tishio kubwa sana kwa Uislamu wa hatua ya mwisho ni Mayahudi. Na msingi wa kuwa tatizo, wakati anakuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mayahudi peke yao wamepitiwa na mitume 17. Kwa hivyo wanauelewa mkubwa wa dhana ya uungu, wanauelewa mkubwa wa sheria, wanauelewa mpana wa dini. Lakini kabla Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama hajapewa utume, wamepiga kambi ya maisha Yathrib. Wakati huo haijaitwa Madina, inaitwa Yathrib. Wamepiga kambi pale makabila matatu ya Bani Israili au ya Kiyahudi, Banu Quraidha, Banu Qainuqa na Banu Nadhir, wameweka kambi pale. Lakini pia wameshamiri kwa kiwango kikubwa sana, na hatua iliyofikia ilikuwa Waarabu wa Yathribu wamo katika hofu ya kutawaliwa na wageni, kwa sababu wamewazidi kielimu, Wamewazidi kiuchumi, wamewazidi katika kuijua dunia. Miongoni mwa sababu za Mtume Muhammad kuhama kutoka Maka kwenda Madina ni ombi la watu wa Yathrib ili Mtume akapambane na makabila haya ya Kiyahudi yaliyopo hapo. Na kwa namna walivyojiimarisha, walihisi kabisa kuna kitu kinaweza kutuondoa hapa kweli, ni ngumu sana. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasimulia. Nataka kueleza eneo la pili la kujenga hoja ya mazingatio. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hivi: huwa alladhi akhraja alladhina kafaru min ahli alkitabi min diyarihim li awwal alhashr. Huwa alladhi, yeye ndiye ambaye akhraja alladhina kafaru, ndiye aliyewatoa makafiri min ahli alkitabi, wale miongoni mwa ahli kitabi, katika hamisho la kwanza. Aliwatoa katika majumba yao katika hamisho la kwanza. Walladhi akhraja alladhina kafaru min ahli kitabi min diyarihim liawwal hashr ma dhanantum an yakhruju, ninyi mliopo hapo Maka Waarabu hamkudhani kwamba hawa wanaweza kuondoka kweli hawa, kwa namna walivyojikita na kujitawala. Wadhannu, hata wao pia waliamini kinachowaziwia ni mizizi na uimara waliojikita nayo pale. Ma dhanantum an yakhruju, ninyi hamkudhani kwamba watatoka. Wadhannu annahum mani'atuhum husunuhum min Allah, na wao pia waliamini namna walivyojizatiti ni ngumu sana kuondoka. Sawa sawa. Mwenyezi Mungu akawaingizia hofu katika nyumba zao, katika nyoyo zao, wakavunja majumba yao wenyewe, lakini pia katika mapambano na Waislamu waliwavunjia mpaka majumba yao. Mwenyezi Mungu anabagiza maneno hayo kwa kusema fa'tabiru, zingatieni, ya ulil absar, ninyi mnaoangalia jicho la mbali, mnaoangalia kwa jicho la akili, kwa jicho la kutafakari, kwamba Mayahudi walivyojiimarisha hawakuamini kwamba wanaweza kutolewa Yathrib. Hata Waarabu waliopo Yathrib hawakuamini kwamba hawa tunaweza kuwatoa kweli. Nafikiri hawa sasa huu mji utakuwa wao na wataendelea kututawala siku baada ya siku. Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwaondoa kila mtu akiwa ameshangaa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anajenga hoja, fa'tabiru, hebu zingatieni, yatazameni mambo kwa mazingatio. Wala usije ukaona wewe ni imara sana eneo fulani ukafikiri huwezi kuwa na mabadiliko. Wajibu wako ni kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala sikujivunia namna ulivyo, wala sikujiona imara kuliko watu wengine. Hivyo amekupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyokupa wewe anaweza kumpa mwingine yoyote kama alivyokupa wewe. La muhimu, unatakiwa uzingatie anachoelekeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nimechagua maeneo haya mawili kujenga hoja ya kuzungumza mazingatio, kwa sababu ni tabia ya Qur'ani kufundisha kwa kuleta mazingatio na kuwataka watu wazingatie, na dasturi ya kuzingatia, kuliangalia jambo kwa umakini. Huwezi kulizingatia na kuliangalia jambo la kwa umakini usilolijua, utakuwa una kazi pana sana ya kujielimisha kulijua jambo ili uliangalie kwa undani na uone matokeo yanayoweza kutokea katika jambo hilo. Haya maeneo yangu mawili, au nimechagua aya hizi mbili zinitetee katika kuamua kuzungumzia mazingatio katika mwisho. Kama nataka kuzungumzia mwaka wa Kiislamu, kwa nini nisiseme mwanzo? Nianze kusema mwisho. Naanza kusema mwisho kwa sababu msingi huu unajengwa na mwisho na mwanzo wa mwaka wa Kiislamu. Tunaangalia kwa msingi wa mazingatio.
Mwisho wa mwaka wa Kiislamu kwa kalenda tuliyoizoea, mwisho wa mwaka huwa ni mwezi wa 12. Ndio kalenda tuliyoizoea sisi tunaitumia. Katika mwaka huu wa Kiislamu kama ulivyohadithiwa na Qur'ani, inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard. Al-Alama Ibn Kathiri wakati anatafsiri aya hii katika kitabu chake ameeleza miezi 12, thalathatun sardun wa wahidun fardun, kwamba miezi mitatu ya kwanza inafuatana. Thalathatun fardun, miezi mitatu inafuatana. Kiswahili tulichokizoea mfungo mosi, mfungo pili na mfungo tatu. Kwa kuzingatia utajo wa namba kama vile mwezi wa kwanza, mwezi wa pili na mwezi wa tatu. Huu ni mfungo mosi kwa kalenda yetu ya Kiswahili. Lakini huo ni mwezi wa 10, mwezi wa 11 na mwezi wa 12. Ndio mfungo mosi, mfungo pili na mfungo tatu. Hii mitatu imefuatana, thalathatun fard. Soma Ibn Kathiri itakuonyesha jambo hilo. Miezi mitatu imefuatana. Miezi mitatu hii yote ni miezi mitukufu. Mfungo mosi ni mwezi mtukufu, mfungo pili mwezi mtukufu, mfungo tatu ni mwezi mtukufu. Naeleweka hizo? Sawa na kusema Dhulqaada, Dhulhijja na Muharram. Tumeelewana vizuri hapo? Mwezi huu tulionao sasa ni Muharram, mwezi mtukufu. Mwezi uliopita ni Dhulhijja, mwezi mtukufu. Mwezi kabla ya huo ni Dhulqaada, mwezi mtukufu. Agizo la Mwenyezi Mungu kwa kila mwezi mtukufu, la tadhlimu fihinna anfusakum, msizidhulumu nafsi zenu katika miezi mitukufu. Ili kujenga mazingatio, mwisho wa mwezi wa mwaka wa Kiislamu utakuwa mwezi gani? Mwisho wa mwezi wa mwaka wa Kiislamu, ule mwezi wa mwisho kabisa, mwaka gani? Mwezi gani? Utakuwa mwezi wa Dhulhijja. Huo ndio mwezi wa 12 katika mwaka wa Kiislamu, ndio mwezi wa mwisho kwenye mwaka. Naelewana vizuri hapo sio? Mwezi wa mwisho kwenye mwaka, mwezi wa 12 unaitwaje? Unaitwa Dhulhijja. Kwa hiyo katika mazingatio, zingatia Dhulhijja ni katika miezi mitukufu. Ndani ya Dhulhijja, kwa kuwa ni mwezi mtukufu, chungulia ndani kuna mambo gani yaliyomo humo ndani. Katika mwezi wa Dhulhijja yako katika mwezi wa Dhulhijja, walfajri wa layali al-ashr. Anaapa Mwenyezi Mungu kwa wakati wa alfajiri, lakini pia anaapa Mwenyezi Mungu kwa masiku 10, mwezi mosi mpaka mwezi 10 wa Dhulhijja. Kiasi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa riwaya iliyopokewa na Ibn Abbas anasema, ma min ayyam, hakuna dunia hii katika masiku, al-a'malu salih, matendo mema, ahabba ila Allah, ni mazuri na yanapendeza kwa Mwenyezi Mungu, min hadhihi al-ayyam, kuliko matendo yaliyomo katika hizi siku 10. Qila wala al-jihad fi sabilillahi ya Rasulullah, hata kama ni jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu haiwezi kuwa bora kuliko hiyo. Mtume akasema wala jihadi fi sabilillah, hata jihadi fi sabilillah haishindi jambo jema Linalofanywa katika haya masiku 10. Masiku 10 hayo ya yoyote ya usafiri, wanatumia wanyama, wanatumia majahazi. Kwa hivyo ilikuwa mtu kama anataka kwenda hija na yeye hatoki eneo la hija, anahitaji muda wa kutosha kujiandaa kwa ajili ya safari. Alhajj ashhur ma'lumat. Lakini ukitaka kutekeleza ibada ya hija unahitaji siku 5 tu. Unahitaji siku 5 tu, mwezi 8, mwezi 9, mwezi 10, 11, 12, umekamilisha hija. Siku 5 tu ambazo zinapatikana katika layali al-ashr, masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Ibada hiyo inayotimizwa kwa siku 5 imelinganishwa na ibada inayofanywa na mwanadamu kila siku mara 5. Swala 5 katika Uislamu ni kitu gani? Swala 5 katika Uislamu ni nguzo. Niko sawa sawa? Swala 5 ni katika nguzo za Uislamu. Hija nayo ni katika nguzo za Uislamu, lakini siku 5 tu. Tena siku 5 za mara moja. Sio mara moja ukishafanya basi, ni mara moja katika maisha yako. Ukifanya ibada ya hija ya siku 5 umemaliza udhuru wako, maisha yako yote huna sababu ya hicho kitu. Imelinganishwa na ibada inayotakiwa kufanywa kila siku mara 5. Tunasali mara 5 kila siku, ni nguzo ya Uislamu. Hija ni mara moja tu, tena katika maisha yako. Ukiishi miaka 70, ukifanya hija mara moja umemaliza udhuru wake, tena siku 5 tu. Hebu fanya mazingatio, uwiano upi uliojengwa kati ya ibada hii inayofanywa kila siku mara 5 na ibada inayofanywa siku 5 tu, tena baada ya hapo basi unaweza ukaacha. Ibada ya sala tu pamoja na umuhimu wake na ukubwa wake, kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, as-salatu imaduddin faman aqamaha faqad aqama ad-din wa man tarakaha faqad hadama ad-din. Sala ndiyo nguzo ya dini, faman aqamaha, sio faman sallaha, faman aqamaha, mwenye kuisimamisha kwa utaratibu inavyotakiwa, faqad aqama dini, huyu amesimamisha dini iko sawa sawa. Wa man tarakaha, na mwenye kuiacha, faqad hadama dini, huyu amejenga, amevunja dini. Lakini pamoja na ukubwa huu unausikia tena mara 5 kila siku, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika ile baada ya siku 5 ukiwa umeikamilisha sawa sawa, alhajjul mabrur, hija iliyokubaliwa iliyo sawa sawa, laisa lahu jazaa illa aljanna, haina malipo mengine ambayo ukimlipa mtu utakuwa umefanya jambo linalingana na kazi aliyoifanya, illa aljanna, isipokuwa mpe pepo tu ndio utakuwa umempa kitu kinacholingana na kazi aliyoifanya. Na jambo lenyewe kwa mujibu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika hizo siku 5 linabebwa na siku hii alhajju Arafa. Kukamilisha jambo la siku hii moja litalinganishwa na ibada zako za miaka 50 uliyofanya kwa jambo hilo moja tu, la siku hiyo moja tu. Jambo hili limo katika mwezi wa 12. Fanya mazingatio, mwezi wa 12 nafasi yake ni ipi kwa Muislamu? Ni fursa njema na kubwa kwa kiasi gani? Inatumika kama inavyopasa? Mwaka huu hija hii iliyopita Tanzania wamekwenda watu 3,500, labda 3,500. Katika population ya Watanzania watu milioni 60 na zaidi.
Kuna swali la kizushi tukuulizana tu, katika milioni 60 ya Watanzania Waislamu wanaweza kuwa wangapi? Fanya robo yao milioni 15. Fanya robo yao. Hivi robo ya hawa watu milioni 15, watu 3,000 ndio wanakwenda hija. Na ukiingia kuwapekua watu 3,000 waliokwenda hija, watu 2,000 ni watu wanaorudia hija, sio ndio wanakwenda kwa mara ya kwanza. Na ukiwachambua watu 3,500 waliopelekwa na watu wengine wanaweza kuwa watu 2,500, waliokwenda wenyewe tu wanaweza kuwa watu 1,000. Hivi Waislamu ili jambo limo katika akili zao? Waislamu wanajua hii ni nguzo katika Uislamu. Waislamu wanajua hii ni fursa ya njia ya mkato ya kwenda peponi, maana siku 5 tu umekamilisha kazi. Mahali pengine Mtume Muhammad anasema man hajja walam yarfuth walam yafsuq raja ka yaumi waladathu ummu, aliyekwenda hija walam yarfuth, hakufanya rafathi yoyote, hakufanya uchafu wa namna yoyote, walam yafsuq, wala hakufanya ufasiki wa namna yoyote, rajaa ka yaumi waladathu ummu, anarejea kama siku aliyozaliwa kutoka tumboni kwa mama yake, hana kosa hata moja, hana kosa hata moja. Kinachomzuia peponi kwenda mtu huyu ni kufa tu. Kwa nini hufi uende peponi? Maana ndio kikwazo. Peponi ya watu hawaendi wakiwa hai, ufe kwanza alafu unakwenda. Kinachokuzuia maana yake uko safi, huna kosa hata moja. Nani katika sala 5 akirudi nyumbani ana hakika hana kosa hata moja? Ni fursa watu hawaioni, Waislamu hawaijui na wala haitumii sawa sawa. Inasemekana idadi ya Waislamu Tanzania, kuna baadhi wanasema inaweza kufika 65%. Takwimu zingine zinasema ni 35%. Chukua hii ndogo 35%. Ukienda Kenya idadi ya Waislamu haizidi 15%. Lakini wanaokwenda hija Kenya wanafika 6,000. Tatizo ni umaskini wa Watanzania na utajiri wa Wakenya, au uelewa wa Watanzania na uelewa wa Wakenya? Ili swali na kuachia wewe, lakini nataka ingiza katika mazingatio yako kwamba haya mambo inawezekana hatuyapi wasifu unaotakiwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kulieleza jambo hili anajua hija maratan fil umri ni wajibu wake mara moja tu katika umri wake, lakini anasema kuwaambia masahaba, tabi'u, fuatisheni, rudieni baina alhaji wal umra, rudieni kufanya hija na umra, fa innahuma, haka viwili hivyo, yanfiani min adh-dhunubi wal khataya, vinamfutia mtu makosa na madhambi, kama yanfi alkiru tabatha alkhadidi wadhahab walfidda, khabatha alkhadidi wadhahab walfidda, kama vile moto unavyoondoa taka za chuma. Kama chuma kitachemshwa kwenye moto, kitachomwa kina moto, basi kutu na kila kitu kitatoka. Na kama vile dhahabu na fedha zinavyotaka kutakatishwa hutiwa katika moto. Hija na umra hufanya kazi ya kumsafisha mwanadamu katika makosa mengi anayoyafanya, kiasi cha Mtume Muhammad kusema akirejea anarejea kama siku amezaliwa katika tumbo la mama yake.
Hili jambo lipo katika mwezi wa 12. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka agizo la jumla tu, fala tadhlimu fihinna anfusakum, msifanye makosa katika kipindi hicho kwa nafsi zenu, msifanye makosa mkajidhulumu, kwa maana msiache fursa muhimu mnayoweza kuipata na kuifanya katika kipindi hicho. Hili ni eneo muhimu, imo katika mwezi wa 12 ambao inawezekana huwa unafika na hatuzingatii na namna gani umefika na mpaka unaondoka. Mwezi unaofuata ni mwezi wa Muharram, nao ni mwezi mtukufu. Huu mwezi tulionao ni mwezi mtukufu. Kama mazingatio tuliyoyaona katika kipindi kilichopita, agizo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mwezi huu pia, fala tadhlimu fihinna anfusakum, msizidhulumu nafsi zenu katika miezi mitukufu. Swali, kutoka mwezi mosi wa Muharram mpaka leo mwezi 5 ya Muharram, una kitu gani umekwisha kifanya unaweza ukajivunia ili jambo mimi nimelifanya? Una kitu gani ulichokifanya kinachotofautiana na kipindi kilichopita? Kwa sababu man sawa yaumahu fahuwa maghbun, mwenye kulingana siku zake mbili huyu amejipunja au amepunjwa. Yako yamestaki, yako pale pale, hayabadiliki. Man sawa yaumahu, mwenye kulingana siku zake mbili, fahuwa maghbun, huyu amejipunja, hatumii muda vizuri. Panua kipindi hicho. Mwenye kulingana miaka yake miwili, mwaka uliopita na mwaka huu, mambo yako yako hivyo hivyo tu, umejipunja. Toka tarehe 1 mwezi mosi mpaka leo mwezi 5, umeshafanya kitu gani ukilinganisha na kipindi kilichopita? Umeshafanya kitu gani cha faida kikubwa zaidi kuliko kipindi kilichopita? Kwa sababu kila siku inayopita ni sehemu ya umri wako inaondoka, ni sehemu ya umri wako inaondoka na hairudi. Ndio maana msemaji akasema, mansawa yaumahu, mwenye kulingana siku zake mbili, huyu amejipunja, hatumii muda wake vizuri. Jana yako na leo yako ziko vile vile, wala usije ukaiona mambo yako hayaharibiki. Hapana, mambo yako yanaharibika hapo, kwa sababu wewe muda wako uliobakia unazidi kupungua. Una hakika ya muda gani ulionao umebakia unaweza ukautumia? Muda ambao una hakika nao ni huu tu ambao tuko hapa msikitini kwa sasa, ndio muda ulio na hakika kwa sisi tu. Hatuna hakika hata na dakika 20 zijazo baada itakuwa nini, hatuna hakika. Kwa hivyo muda mzuri ni ule ulionao ndio unaweza kuutumia sawa sawa. Tumo katika mwezi mtukufu wa Muharram. Agizo la Mwenyezi Mungu la jumla, fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu nafsi zenu katika miezi hiyo. Pata kwa uchache yaliyomo katika mwezi huu. Mwezi huu umeitwa mwezi wa ukombozi. Umeitwa mwezi wa ukombozi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kuhamia Yathrib, ipo siku walikutana na kundi la Mayahudi mwezi kama huu, siku ya 10. Mayahudi wanawaambia, bwana, leo siku yetu ya kufunga, siku yetu kubwa sana hii, leo sisi tumefunga. Mnafunga kwa sababu gani? Bwana, sisi tunafunga kwa sababu siku hii ndiyo siku yetu ya ukombozi.
Ndiyo siku tulikookoka tukakombolewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokana na adhabu ya Firauni, kutokana na mateso ya Firauni. Mtume Muhammad anakumbuka maelezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaliyomo katika surati al-Baqara, wa idh faraqna bikumul bahra faanjaynakum wa aghraqna ala fir'aun wa antum tanzurun. Wa idh faraqna bikumul bahra, kumbukeni siku tulipoitenganisha bahari. Sio kawaida, tuliitenganisha bahari ikakaa maji pande mbili yaliyosimama kama barafu iliyoganda, ikaachwa njia katikati. Faanjainakum, tukawaamrisheni mpite pale ili tuwaokoe. Mlipofanikiwa kuvuka upande wa pili, adui yenu akaona akufuateni. Wa aghraqna ala firauna, tukamgharikisha Firauni na jeshi lake. Wa antum tanzurun, na nyinyi mko pale mnaangalia kwa macho yenu. Kuna uhakika wa mafanikio kuliko hayo? Adui yako anayekutesa unamuona analiwa na simba pale, wewe bado una wasiwasi tena? Adui mkubwa aliyekuteseni tumemwangamiza mbele ya macho yenu. Wakaweka ahadi kwa Mwenyezi Mungu, Bwana, siku hii sisi tutafunga kwa kweli, kwa nusura hii tutafunga, pamoja na jeuri zao. Naeleweka vizuri eh? Mtume Muhammad alisemaje? Ana haqu bi Musa minkum, mimi na haki kwa kufata shukurani ya Musa kuliko ninyi. Akawaambia masahaba, fungeni siku hii, lakini jitofautisheni nao, fungeni mwezi 9 na 10 au fungeni 10 na 11, lakini mradi hiyo siku muipate. Huu ni mwaka wa ukombozi. Allah Subhanahu wa Ta'ala alijibu maombi ya Bani Israili walioteseka kwa miaka, kama Qur'ani inavyosimulia, kama tulivyookoweni min ali Firauna, kutoka kwa jamaa ya Firauni, yasumunakum suu al'adhab yudhabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum wa fi dhalikum balaakum min rabbikum adhim. Tulikuokoeni, mlifika mahali ambapo serikali imepitisha oda kila mtoto wa kiume achinjwe na aachwe mtoto wa kike. Tukakuokoeni kwenye utawala wa namna hiyo, tukauondoa utawala mbele ya macho yenu, mnaona. Hiyo ilikuwa ni neema na mchango mkubwa wa Mwenyezi Mungu, msaada mkubwa wa Mwenyezi Mungu kwenu. Bani Israeli sema huu ulikuwa ni mwaka wa ukombozi. Siku zote sisi hutumia wasila katika kufanya mambo mbalimbali, hutaja mambo mbalimbali katika kutafuta msaada wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hutumia fursa mbalimbali katika kupata msaada wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama ambavyo itakuwa ikichekesho sana. Umefika mwezi wa Ramadhani, limefika kumi la mwisho, taarifa unalo kwamba katika kumi hili fihi, ndani yake, lailatun, upo usiku mmoja, khairum min alfi shahr, una thamani usiku huo zuri lake kuliko zuri la aina hiyo kulifanya kwa miezi 1000, sawa na zaidi ya miaka 83. Umeshajua hii ni Ramadhani, hii kumi la mwisho, humu ndani yake umo usiku wa namna hiyo, kisha usifanye jitihada ya kutafuta fadhila katika usiku huo, utakuwa una akili sawa sawa kweli? Sio mtu mwenye mazingatio. Mwenye mazingatio huyatazama mambo kwa mazingira na kwa mazingatio anufaike na lile jambo analolihitaji. Huu ni katika miezi ya ukombozi. Kwa mujibu wa tarehe, Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwaokoa wanadamu katika mtihani mkubwa sana.
Mpaka Mtume Muhammad akasema Waislamu wafunge katika mwezi huu. Huu ni mwezi wa kwanza katika mwaka wa Kiislamu. Mazingatio humu ndani kuna nini? Sijengi kwamba hoja kwamba haya ndiyo yanayofanya miezi kuwa mitukufu. Wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amri. Haiwi kwa muumini wa kiume wala wa kike, Mungu anapohukumu jambo na mtume wake ikawa wao wana hoja hiyo jambo. Madhali Mungu asema miezi mitukufu, mtume asema miezi mitukufu, tunapokea miezi mitukufu. Agizo la Mwenyezi Mungu, fala tadhlimu fihinna anfusakum, msizikosee nafsi zenu, msizidhulumu nafsi zenu. Wajibu wetu ni kutumia fursa hii, lakini tunakumbushana yaliyomo humo ndani kama mambo muhimu yanayoweza kukusaidia ukafanya mazingatio. Inawezekana ukatamani moja ya jambo kulifanya ikawa ni kheri kwako. Huu ni katika miezi ya ukombozi. Huu mwezi wa kwanza ni katika miezi ya ukombozi. Bani Israeli waliokolewa katika adhabu hiyo nzito kabisa, lakini pia adui yao mkubwa kabisa aliangamizwa mbele ya macho yao. Ni kwa nini walikata tamaa juu ya adui huyu? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa Firauni umri mrefu sana, kiasi kwamba watu wanazaliwa wanakufa, yeye yupo. Hata ilipofikia anasema ana rabbukumul a'la, mimi ndiyo Mola wenu mkubwa. Wako baadhi ya watu wenye udhaifu katika imani waliona huyu anaweza kuwa Mungu kweli, lakini pia kwa vitisho alivyokuwa akivifanya inawezekana watu wakaamini alikuwa Mungu kweli, au watu wakalazimika kumwabudu kwa sababu ya vitisho alivyovifanya. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kipindi hichi, katika mwezi huu, ndiye alimwangamiza Firauni na akamjalia nakalan lima baina yadaiha wa ma khalfa, kielelezo kwa watu waliopita na watakaokuja zamani. Ukipata safari ya kwenda Misri, wa Misri wenyewe wanatamani useme nataka kwenda kumuona Firauni. Naeleweka vizuri eh? Kwa sababu kwao ni sehemu ya utalii. Utalipia, utakwenda kumuona Firauni. Lakini kwako ni sehemu ya kushuhudia alichokisema Mwenyezi Mungu. Wewe nunajika bibadanika, ili jute lako ili tutalitoa kwenye maji, haliliwi na samaki, hili litatoka liwe kielelezo waliopo sasa na watakaokuja baadaye waone. Ukienda mpaka leo utamkuta Firauni yuko pale, kwamba huyu ndiye aliyodai uungu. Wewe leo ukimwangalia unaweza ukacheka kwamba hivi aliyodai uungu ndio huyu, unaweza ukacheka. Mshukuru Mungu umezaliwa Tanzania kipindi hichi, Usingekuwepo wakati wake, pengine na wewe ungekuwa katika wanaomwabudu. Alikuwa kidume anatisha, aliwapeleka watu mbio, aliua maelfu ya watu, aliua maelfu ya watu. Hakuwa mtu anaweza kumwogopa, wala hakuna mtu alikuwa anaweza kumwambia kitu. Tisha sana katika maisha yako ya kila siku. Hakuna kitu kinachokuzongazonga sana, hakuna kitu kinachokupa tabu sana. Kilichowapa watu sabu sana wenzio huko nyuma kiliangamizwa mwezi huu. Unaweza kutumia fursa hii na wewe kuomba tatizo lako gumu kwako kama walivyoomba wengine wakafanikiwa kipindi hii. Huu ni katika miezi mitukufu. Sisemi hizi ndio sababu za mwezi kuwa mtukufu. Naomba tuelewane hapa. Nataja matukio yaliyomo humu ndani ili na wewe uzingatie tu kama hizi fursa zikisema tukufu, wewe unatumiaje? Nimeuliza swali hapa, toka huu Muharram umeanza, kuna mtu kafanya kheri yoyote ambaye anaweza kuisema kafanya?
Yuko mtu mmoja ametuma klipu. Yeye ametuma klipu tu kama zilivyo klipu, lakini kama unazingatia, amesema hivi, katuma klipu akasema funga siku ya Ashura, lakini funga 9 yake na 10 yake kwa kufuata maagizo ya Mtume Muhammad, au 10 yake na 11 yake. Hili litakufanya ujitofautishe na Mayahudi. Akasema ukifunga Ashura kwa mwezi huu itakuwa ni mwezi 10, ukifunga na 11 itakuwa umefata maagizo ya Mtume Muhammad, umefunga mwezi 10 na mwezi 11 kwa kujitofautisha na Mayahudi walikuwa wakifunga mwezi 10. Hiyo ni Jumanne na Jumatano. Alhamisi utafunga kwa sababu ya suna ya Mtume Muhammad ya kufunga Alhamisi. Hiyo ni tarehe ngapi? Mwezi ngapi? Abdalla, mwe mnaleta na bakora. Mwezi 10 tumefunga Ashura, mwezi 11 Jumatano, Alhamisi itakuwa mwezi ngapi? 12. Utafunga na mwezi 13, masiku meupe yanaanzia hapo, 13, 14, 15. Umepata siku ngapi katika miezi mitukufu? Na zote umefata suna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwani mnazingatia hivi vitu au vinakuja tu? Mmenielewa nilipokuwa nakusudia mazingatio eh? Yaani mambo haya tusiyatazame tu. Huyu maana alirusha ya klipu, pengine yeye alikuwa anacheza tu, lakini kama unaiangalia kwa mazingatio, manake ni fursa. Eleka vizuri. Unayo nafasi ya kufunga siku 5 mfululizo zote kwa mujibu wa sunna ya Mtume Muhammad katika mwezi mtukufu, ukitumikia kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fala tadhlimu fihinna anfusakum, msizikosee nafsi zenu, msiwache kutumia fursa zilizopo. Nimekutajieni kwamba huu ni mwezi wa ukombozi. Ni kiasi gani utafunga siku hizo 5 kisha umlalamikie Mwenyezi Mungu kwa shida zako, sio kwa shida zangu wala sio kwa shida za Bani Israili. Mwenyezi Mungu mwezi huu uliwakomboa Bani Israili, muombe Mwenyezi Mungu na wewe kwa shida zako. Inawezekana huu mwezi ndio Mungu anawasamehe watu. Ni kama vile alivyosema Mtume Muhammad juu ya mwezi uliopita, Alhaju Arafa. Kazi kubwa ya Arafa nini? Ni kuomba Mungu tu. Sasa uache ile siku ya Arafa, uchague siku nyingine, ushinde umeinua mikono juu. Wewe una wazimu, umeacha siku hii ndio ya maombi hapa, umeacha unakwenda mahali pengine. Wewe ufanye mazingatio katika kuangalia mambo. Huu ni mwezi mtukufu, mwezi wa Muharram. Lakini miongoni mwa aliyopo kwa mujibu wa tarehe, Mwenyezi Mungu katika kipindi hichi ameshafanya makubwa. Yuko mwanadamu fedhuli, Mwenyezi Mungu alimtia adabu kipindi hichi. Liko taifa lilipata maonezi makubwa, lilipata ukombozi na ufumbuzi katika mwezi huu. Lakini kama wanavyosema watu wa mitandao vile vile, wanasema mwezi huu ndio mahali ambapo au ndio siku ambazo kuna eneo katika dunia hii lilipata mwanga wa jua live na halitapata tena ila yaumul qiyama, kama Qur'ani inavyohadithia, wa idh faraqna bikumul bahra, tulipoitenganisha bahari ilipokuwa hivi kabaki njia wazi, walipita ardhini. Anasema ardhi hiyo ilipata mwanga wa jua na kukanyagwa na nyayo za wanadamu. Maji yaliporudi, jambo hilo limesimamishwa, halipo tena mpaka siku ya Kiyama. Sijui na wewe ukienda kuomba labda itafunguliwa. Sijui una nini Mungu akakufungulia bahari ile upite. Unawahi hija, unawahi nini? Lakini tukio hili liko katika haya mambo mnayatazama katika mazingatio. Siku zote watu ukimbilia fursa.
Watu wa pwani wanajua wakati wa bamvua unapofika ni kwa kiasi gani unaweza kuvua kwa urahisi, na ukiliacha bamvua limeondoka ukashinda na mshipi pwani, utapata samaki wangapi? Itakuwa hilo ni tatizo lako. Wakati wa kuvua we huvui, wakati usio wa kuvua we unashinda pwani. Naeleweka vizuri? Huu ni mwezi wa Muharram, ni katika miezi mitukufu, lazima muwe na mazingatio makubwa kwa mambo yaliyomo katika kipindi hichi. Nifanye tambihi, uzindushi. Kwa kuzingatia haya niliyoyataja, ni kuombeni, fanyeni dua sana katika kipindi cha mwezi huu mtukufu wa Muharram. Muombeni sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kipindi hichi watu wamejibiwa sana dua zao nzito na mambo mazito. Lakini fanyeni kafara ya kutosha, chinjeni kwa kumuomba msamaha Mwenyezi Mungu mambo mengi yaliyopita, lakini lisheni chakula kuwapa watu. Miongoni mwa mambo yametajwa sana katika Qur'an ni kuchinja na kulisha watu. Pale linapotajwa tatizo lolote kubwa zito, mtu akitokea ameua kwa bahati mbaya, ataambiwa chinja au lisha masikini. Ni mambo yanayoendana na mambo makubwa ambayo yanatoa utatuzi na ufumbuzi kwa maisha ya wanadamu. Lakini pia nikupeni tanbihi, fungeni katika kipindi cha mwezi. Leo tuko mwezi 5, hatujafika mwezi 10. Bahati mbaya sana mwezi 10 ukifika hutumika, na sisi wote hutumia kama yaumu Ashura, kinyume na vigezo hivi nilivyotaja. Kinyume na Ashura, kinyume na vigezo hivi nilivyovitaja. Sasa fanyeni tanbihi, zingatieni, fungeni kama alivyofundisha Mtume Muhammad. Fungeni mwezi 9 na mwezi 10 kwa maana ya kujitofautisha na Mayahudi, au mwezi 10 na mwezi 11. Saumu Ashura tukaffiru as-sanata al-madhiya, saumu ya Ashura inasamehesha makosa ya kipindi chote kilichopita cha mwaka mzima. Hii ni fursa. Lakini pia unayo nafasi ya kufunga kwa kuzingatia mafundisho ya Mtume Muhammad ukazipata siku 5. Ukifunga mwezi 10, mwezi 11 utakuwa umezingatia maelekezo ya Mtume Muhammad ya kujitofautisha na Mayahudi. Hiyo itakuwa Jumatano, maanake ni Jumanne kwa Jumatano, kwa sababu mwezi 10 utaingia Jumanne na Jumatano utakuwa umetimiza maagizo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamisi utapata funga ya Alhamisi, itakuwa mwezi 13. Ijumaa utaanza masiku meupe ambayo wanatakiwa watu kufunga masiku meupe mwezi 13, 14 na 15. Walillahi alhamdu, utapata malipo makubwa ya kutosha tena katika mwezi mtukufu. Mwaka wa Kiislamu unamalizwa kwa mwezi mtukufu kwa mazingatio niliyoyataja. Mwaka wa Kiislamu unaanza kwa mwezi mtukufu kwa mazingatio ninayoyataja. Agizo la Mwenyezi Mungu la jumla, fala tadhlimu fihinna anfusakum, msizidhulumu nafsi zenu katika miezi hiyo, mkashindwa kutumia fursa vizuri ya kunufaika na nyakati hizo alizokutajieni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niseme kama alivyosema wasemaji, khairu kalami ma qalla wa dalla, maneno mazuri ni machache yenye kuelekeza. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa mujibu wa ratiba ya vikao vyetu nilivyozoeshwa, huwa tuna kipindi cha kuulizana. Kwa hivyo na muda wetu wa sala umekaribia, nimeacha dakika hizo nikuachie na wewe, yale mradi tukamilishe kwa wakati bila tatizo yoyote. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.